Haya bwana, tupo na Love Dee hapa, kapendeza mwenyewe dada wa watu, superstar Love Dee. Basi kuna kazi kadhaa ambazo anatamani kuzitambulisha mbele yenu na kuzisemea jinsi gani ambazo amefanya kwa ukubwa sana na zinakuja kwa ukubwa sana. Mimi mwenyewe nimejionea kabla zijaachiwa, nimesema yep, huyu ni superstar Love Dee. Na kweli sasa hivi kweli umeamua kuwekeza. Amesema na meneja wake pia amempata ambaye kidogo yupo nje za nchi. Anawekeza kwa kiasi kikubwa bwana, ndio maana Love Dee sasa hivi ya mashallah mtoto. Mambo vipi Love Dee?
Poa, habari?
Safi kwema?
Kwema, sijui wewe.
Safi. Na naona nyimbo unaziachia sasa hivi double double nini, video vichupa vikali. Mambo yakoje? Unaweza ukatuambia?
Mambo yako vizuri, nashukuru Mungu. Kuna support akapatikana, ananisupport huyo mkaka, yani ana moyo sana, ananisupport. Anaitwa Jarufu, unaweza ukamuita Jaro, maarufu huko Oman wanamuita Jaro. Kwa hiyo na nafikiri kuna nyimbo nimetoa inaitwa Jaro. Yeah, ni nyimbo special for yeye, na nyimbo nyingine inakuja ambayo nayo ni kali tu sana, inaitwa Niteke na imeshashutiwa video tayari. Play zote party ka play yeye, yani kuanzia mavazi, kila kitu, pesa ni yeye mpaka director. Yani kwa ufupi ana play part vizuri. Ni meneja ambaye yuko vizuri sana, ananisupport vizuri, na japokuwa sijajua nia yake ni ipi, lakini mwenyewe anasema mimi nataka nikusupport bana, alafu nije Mungu akijalia nataka nije huko Tanzania nije nikuoe. Si unajua zile.
Sasa hapo sasa kuna mawili. Huyo ni meneja mume.
Sijui kama ni meneja mume au vipi, maana mtu ameanza kukusupport kwanza huwezi kumhesabia. Unajua kuna mwingine anasupport baada ya kupewa kitu ndo anakuwa na nguvu ile ya kutoa hela yake au kusupport. Sasa mtu ukimuona anasupport before kupewa kitu, huyo mimi naweza nikamsimamisha kwanza kwenye umeneja. Atakapokuja akipewa kitu ndo naweza kumrudisha kwenye meneja mume au meneja mpenzi, meneja mchumba, si unajua zile. Kwa hiyo shout out sana kwa kwako wewe Jarufu aka Jaro aliyoko Oman, Maskati huko Safa. Napenda sana support yako unavyonisupport. Na ameahidi nikifanya kazi kubwa ataisupport, itachezwa redio zote, video itachezwa TV zote. Kwa hiyo kaidi hivyo kwamba nikifanya kazi kubwa, nasema unajitahidi kwa asilimia 70, 60, 50 hivi, lakini naomba uongeze juhudi ifike hata asilimia 100, asilimia 90 hivi, si unajua zile. Yeah, yani Jaro kama Jaro. Mimi nilikuwa sijui kwa nini Zuchu aliimba Jaro. Kumbe Zuchu uimbaji wake wa nyimbo ile ya Jaro, kuna nyimbo ya Zuchu inaitwa Jaro. Kumbe pia alimwimbia yeye huyo kaka. Nasikia before kuwa na Diamond alikuwa naye mahusiano na huyo Jaro. Umesikia? Na baada ya kuwa na mahusiano naye, baadaye alikuja tu kupishana. Si unajua mtu akishakuwa superstar mkubwa. Yeah, Jaro nani Zuchu baada ya kuzidi kupata umaarufu mkubwa, Diamond ndio hivyo kazama, kawekeza pale nini, kwa hiyo kabidi Zuchu akamblock pote Jaro wa watu. Alivyomblock basi ikabidi Jaro wa watu aanze kuangalia kwa msanii ambaye sio star mkubwa. Akaona ngoja na mimi niwekeze hapa mpaka atakapokuwa star mkubwa basi tutakuwa wote. Kwa hiyo Zuchu aliwahi kuwa na Jaro, huyo mwanaume ambaye ninakwambia huyo wa Oman, Jaro aka Jarufu Jaro, ukimuita hivyo utakuwa umetisha kinoma. So kaamua kuja kwangu na
Ile nyimbo ile jalo jalo kitu kama hicho anaimba Zuchu eh?
Zuchu kaimba Jaro. Pia mimi nimeimba Jaro. Kama unamfuatilia Zuchu kuna nyimbo aliitwa Jaro Jaro ja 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 narili narili narila a a a a a a naitoshe kusema mimi nakupenda sana. Sasa hiyo nyimbo alimwimbia Jaro vizuri, walikuwa kuna mahusiano na walikuwa wanapendana vizuri. Kwa hiyo Jaro ni mtu
Ni kile kweli anatoka toka.
Yes, ndo kipindi kile anatoka alikuwa na Jaro mapenzi moto sana. Yaani mimi sikutegemea kama wangeweza kuachana kwa sababu mimi nimemjua Zuchu kwa Jaro. Kwa sababu Jaro alikuwa ni mshikaji wangu tu before, hatukuwahi kuwa kwenye mapenzi wala hatukuwahi kuwa tunawaza kama tutakuja kusapotiana kuwa kama manager. So before ilikuwa kama vile marafiki tu wa karibu, nilimjua kupitia Zuchu. So unajua zile. Baadaye Zuchu kuona kama pata umaarufu mkubwa kama superstar nini, akamtema Jaro. Tena amemchinjia baharini. Na Jaro alikuwa anawekeza sana kwa Zuchu. Yaani ilikuwa kutuma milioni 2-3 ni kitu cha kawaida kumtumia Zuchu afanye nani mambo yake ya maandalizi madogo dogo. Kwa hiyo tunajua Zuchu alivyopata umaarufu mkubwa akawa na Diamond.
Diamond naye ndio hivyo, superstar mkubwa, ndoto ya kila mdada kupita kwa Diamond. Mtu akiwa na Diamond anajikuta nyota imewaka, nyota kali nini zile, anavimba. So Jaro akaona isiwe kesi mama, wapo watu wasanii wanaimba vizuri japo hawajapata ile attention kubwa ya kusikika na watu wakubwa, ya kusikika na watu wazito. Akaona bora niingie kwa Love Dee, maana Love Dee pia yuko vizuri, ni mama wa mahaba huyu, Ana host vipindi vya mahaba, anaimba vizuri, anafanya kitu kizuri huko. Kwa hiyo akaamua kuzama kwangu. So alikuja kama anataka tu kusupport mziki, lakini baadaye akasema mimi mbeleni huko nataka niwe kabisa mume wako, sitaki zinaa wala nini, nataka tufanye kabisa nusura ya dini, kwa sababu yule ni Muislamu na mimi ni Muislamu. Anataka tufanye ndoa kabisa, anioe niwe mke awe mume. Kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa, na baada ya hapo tutaka tuongee kitu. Umesema kwamba alimblock tu. Kwa wewe unachokiona utakuja na wewe kumkimbia? Kwa sababu nyewe wasanii inaonekana sasa kwamba kumbe mnasapotiwa, mnapewa pesa ndefu sana, lakini bado mwishoni mnawakimbia hawa wanaume ambao wanawasapoti kwa nguvu kuwafanikisha malengo yenu.
Sio rahisi kusahau ulipotoka. Unajua kila mwanadamu yupo tofauti. Kuna mwanadamu mwingine ni mwepesi kusahau yani alipotoka. Ila kwa upande wangu mimi napenda sana kukumbukaga wema. Sidhani kama inaweza ikaja ikatokea. Siwezi kusema mengi kuweka sana eti kuwawekea sana mashabiki kwamba haitakuja kutokea afu baadaye wakaja mashabiki. Si unajua mashabiki wananifuatilia wengi. Love Dee, Jaro wetu yuko wapi? Jaro aliyomwimbia nyimbo, Jaro wetu yuko wapi? Itakuwa ngumu sana kumsahau kwa sababu ni mtu ambaye amesababisha vitu vingi, ameniwezesha vitu vingi. Yes, amenilipia kodi juzi kati, amenitumia kama 700,000 hivi, nimelipa kodi. Yaani kuna vitu vingi ameshaanza kuvifanya kwa muda mfupi na bado mwili wangu hajauona. Ni mtu kama huyo kumsahau sidhani. Mimi hata kama nitakuwa star mkubwa, nitaendelea kuwa naye, nitalinda heshima yake na sidhani kama naweza nikawa nje tofauti na Jaro. Nitamthamini na kumpenda na kumjali. Ni mkaka fulani hivi ambaye mpole, mwenye heshima zake, hajui kukasirika. Yaani Jaro sijui ameumbwaje. Yaani ukiona Jaro mpaka anakasirika ujue umemkwaza sana. Ni mtu ambaye mwenye upendo, afu anapenda sana kumsaidia mtu kwa hapo anapoweza msaada wake. Na hapendi kufake life kama mtu mwingine labda anakuambia nitakutumia milioni 10 kumbe hana uwezo. Jaro ni mtu ambaye anapenda kusaidia kwa kipato chake alichojaliwa nacho na hana mambo mengi Jaro, na hataki kubabaisha. Yani ni mtu ambaye amenyoka kwa kifupi. Kwa hiyo sidhani kama itatokea.
Yeye anajiita Jaro. Wewe sasa umependezwa umuite jina gani? Huko alipo anakusikia, unatamani wewe unamuita jina gani ambalo linakupendeza?
Jina lake kamili si ndio hilo, anaitwa Jarufu aka Jaro. Yaani kule Oman wanamjua kama Jaro, wanamkatisha.
Yaani wewe binafsi sasa baada ya kumfahamu matendo yake anavyokufanyia kila kitu, unatamani umuite jina gani ambalo yeye litamfurahisha? Hata mkiwa mnachati mnaongea, wewe unapenda kumuita jina gani yani?
Labda nimwite my sponsor. My sponsor. Inapendeza tu my sponsor, nitakuwa namuita hivyo tu kama atapenda. Yaani ni kama sponsor wangu wa karibu. So nitamuita hivyo kwanza kwa sababu huwezi kumuita my honey, my carpet, my what, my what wakati hajakujua mwili wako, tofauti sana. Mimi nashangaga wale watu unakuta mpenzi wangu afu hata hajakupa jamani. Mapenzi yanaanza na kitu hiki, mkishakutana pale ndo mapenzi. Yaani mkishafanya lile tendo ndo unaweza ukamuita baby, penzi. Sasa unakuta mwingine amekutongoza siku hiyo hiyo tu hata hujampa. Anakuta mpenzi wangu vipi? Baby wangu vipi? Hata humjui mtu.
Sasa unamwambia nini Zuchu kwamba umemchukua Jaro wake?
Sina cha kumwambia, yupo sehemu nzuri sana. Of course hata mimi ndoto yangu kuwa na Diamond. Nadhani unajua kila siku nakwambia kwamba mimi napambana niwe superstar nije kuwa na Diamond. Kwa hiyo yeye yupo sehemu nzuri. Yaani kwake yeye Jaro imekuwa kama taka, ila mimi kwangu mimi Jaro imekuwa kama dhahabu. Kwa hiyo nashukuru katoka yeye nimepata na mimi nafasi. Maana ni nafasi ambayo nilikuwa naitamani kwa sababu
Kumbe unamaanisha kwamba Jaro naye akikusapoti ukafikia mkubwa zaidi, Diamond akakuona akakuchukua, uende ukamkimbia Jaro.
simaanishi hivyo moja kwa moja, ila nimesemea kwamba ikitokea labda huko baadaye nimekuwa superstar mkubwa, Jaro labda tulishaachana either kwa yeye mwenyewe kutaka au kwa mambo mengi au kaoa kafanya. Si unajua mambo ya wanaume huwa wanabadilika badilika. Mwanadamu yoyote huwa anabadilika badilika. Sikuhakikishie kwamba haki ya Mungu kuna leo na kesho. Yaani sisi huwa tunabadilika ikitokea. Lakini nashukuru sana maana kipindi yupo naye Jaro Kwa kweli nilikuwa nawatamani kwa sababu Jaro alikuwa anamhudumia vizuri sana Zuchu, alikuwa anamhudumia sana. So nilikuwa natamani na mimi ile fursa kuipata, nipate huduma za Jaro na nini nini, japokuwa alikuwa mshikaji wangu. Kwa hiyo sasa wanaume walivyoona kule kamia kwangu hajapata hata shida kuongea.
Unaweza ukatambulisha ngoma zako sasa hivi hapa.
Yes, ngoma yangu inaitwa Jaro, iko YouTube. Kuna ngoma yangu inaitwa Tahadhari. Unaelewa eh? Yes, Tahadhari. Hivyo ndo ngoma ambazo nimeziachia hivi karibuni, Jaro, Tahadhari. Haba niwape kidogo. Yes. Nianze na Tahadhari au Jaro?
Huyo huyo Jalo huyo uliompokonya Zuchu huyo.
Okay. Jaro, jina lako linanitesa, nikifikiria nakonda. Safari ya mimi na wewe ni tamu sana, japo uko mbali. Kwa macho yako na rangi yako vikanivuta kwako, tabia yako, upole wako vikanileta kwako. Kwa penzi lako nishakuwa kiziwi, wallahi tamu hatari. Naomba rudi mimi mwenzako na hamu, tuje tuchome ubani. Kwa penzi lako nabembea, nabembea, akinipa nalegea, nalegea. Kwako nimetulia, nimetulia. Yes, hivyo yani.
Hatari. Unamwomba arudi mapema mje kuchoma ubani wewe na Jalo, na yeye amekuahidi kwamba akija basi utafunga ndoa. Hakika umechora mistari mizuri sana. Sasa Love Dee, ulivyomwimbia hivi akasemaje? Yeye ni kama tu alikuja kama meneja, lakini nyimbo jinsi ulivyoandika ni kama ni mapenzi yameiva, yamenoga.
Ukiona hivyo alishagusia. Yeah, alikuja kama meneja lakini alikuja akagusia mwenyewe. So nikaamua ngoja nitengeneze song nzuri ambayo itampendeza, ambayo ataipenda.
Sasa hata Zuchu mwenyewe akisikia ukanaona kama umempiku hivi kwenye Jalo yake.
Yeah, ndio hivyo. Kwa hiyo nashukuru Mungu kazi ameipenda, Jaro ameifurahia. Amesema da, mbona umeimba nyimbo kali hivi? Ah, kwa kweli naisikiliza anytime. Nimewasikilizisha marafiki zangu wameisifia na wao. Nikamwambia basi sawa usijali. So kuna nyimbo nyingine pia inaitwa Niteke inakuja soon. Nadhani kesho, kesho kutwa naweza kuiachia. Kwa hiyo naomba mashabiki zangu wa mziki mzuri waendelee kufuatilia chaneli yangu. Ukiandika tu Love Dee TZ. Kuna watu wengi wamekuwa wananilalamikia Love Dee. Mbona nikiandika Love Dee TZ vinakuja vitu vingi? Vipindi vya mapenzi vinakuja, ma interviews nini, so nikurahisishe tu, yani ukitaka kuandika ili zije nyimbo, hebu taja tu jina la nyimbo, Love Dee Tahadhari au Love Dee Jaro, ili urahisishe, kwa sababu ukiandika tu Love Dee vinakuja vitu vingi, kwa sababu pia na host vipindi vya usiku wa mahaba, vipindi vya mapenzi pia huwa na host, sio nyimbo tu peke yake. Maana napokea malalamiko nikiandika hivi inakuja vipindi vya mapenzi, unafundisha mapenzi mtandaoni, sijui nini hizo, yani maswali yanakuwa mengi sana, competition zinakuwa nyingi. So wewe ukiandika tu Love Dee TZ, andika Love Dee Tahadhari, kuna nyimbo inaitwa Niguse, kuna nyimbo inaitwa Jaro ya huyo mkaka eh. Haya, kuna nyimbo inaitwa Niguse Niguse Remix, nyimbo Umeniweza. Kwa hiyo unaweza ukaandika Love Dee Umeniweza, Love Dee Niguse, Love Dee, ili kurahisishie nyimbo zangu zije kwa haraka haraka. So
Haya, nadhani Love Dee mumemsikia hapa kwamba muende sehemu gani na muandike Love Dee Jalo, Love Dee Tahadhari, kwamba unaweza ukazipata nyimbo zake, na hakikisha mna subscribe kwenye hiyo channel yake ya usanii, ili ndo jambo la muhimu kusupport kazi zake. Mnapo subscribe ina maana mtapata taarifa zake kwa wakati, hamtaenda kwenye hizo channel zingine ambazo zinafundisha mambo mengine. Yeye anachohitaji mumsupport kwenye muziki, ili naye amwimbie Jalo wake jinsi gani anavyo mahabuba wake, maisha yaende sawa kabisa. Asante kwa kuwa nasi mwanzo hadi mwisho.